Tulikuwa tunajua kama mchezo utakuwa mgumu, lakini na sisi tumekuwa tumejiandaa kwa mchezo. Tunajua kama tunacheza na timu nzuri yenye vijana wanajituma uwanjani. Kajua hapa viwanja vyenye haviko rafiki sana, inapasha utie pressure dakika za mwanzo juu utafute magoli mapema juu ya kurahisisha mchezo. Tukafanya hivyo na bikakubali. Sisi tumeshukuru hizo pointi tatu na ni zenye tumedeserved kabisa, tumezitumikia. Hivi tunaenda kujiandaa kwenye mchezo wa kufuata.
Ushindi unamaanisha nini kwenye dabi yenu inayofuata?
Inapana confidence, inapana uhuru wa hizi siku 10 za mbele kutumika bila pressure, kutia mipango yetu fasi moja. Hicho ndio kitu kikubwa.
Majeruhi kama wameongezeka, ni utimamu wa mchezo au ni uwanja?
Bahati mbaya na mchezo pia na kiwanja pia, lakini tuna hope kama haitatuadhiri sana, na tuna imani kama tutafika kwenye mchezo wa kufuata walisharudia uwanjani. Asante.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 0800110063 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.